Fantana anaendelea kumchokonoa Zari the Boss Lady kwa kile ambacho anaendelea kukiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Kwenye Insta story ameweza kuposti video mbalimbali, ameweza kuposti picha mbalimbali, ameweza kuandika jumbe mbalimbali, lakini kikubwa zaidi baada ya kuposti video zote, lakini amekuja tena kuikumbushia ile video ambayo alikuwa yeye na Diamond Platnumz wakifanya ya kwao. Moja ya video ambayo amekuja akaandika ujumbe ambao kidogo unachekesha. Lakini alianza kwa kuposti moja ya picha safi kabisa akiwa kwenye muonekano wake mzuri tu na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba my brother Swaki Jerry, akaweka emoji ya makopa kopa. Lakini akaja akaposti ujumbe mwingine akasema Big Fantana, akaweka emoji ya clown. Lakini huyu hapa akaja akaendelea kwa kusema kwamba I love me Sam I'm Fantana, akaweka emoji ya makopa kopa, she don't play, akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini hakuishia hapa, akaposti picha nyingine akasema kwamba my new problem, my new problem, akaweka emoji za kulia, akamalizia kwa emoji ya fire, my new problem, kwambia tatizo lake jipya hili jamani. Lakini hakuishia hapo, alikuja tena akaposti, aliposti posti nyingine hii posti alivyoiposti alikuja akaandika Big Fantana, akaweka emoji ya dola ya dolari. Lakini hii hapa nyingine akaja akaposti akasema kwamba Diamond said all men must have Fantana in their life. Diamond Platnumz bana, Diamond Platnumz alisema kwamba wanaume wote lazima wawe na Fantana katikati ya maisha yao. Yani Diamond Platnumz alizungumza kwamba mwanaume yoyote inatakiwa awe na mtu kama Fantana katikati ya maisha yao. Lakini sasa akaja kuposti baba lao, moja ya video ambayo ilitrendi sana katika mitandao ya kijamii na inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, akiwa anafanya kwake na Diamond Platnumz akikiss na nadhani nimeshaitazama video hiyo. Lakini alikuja akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba ujumbe huo ulikuwa unasema kwamba finally I get to see my baby on the big screen, I'm Fantana. Hatimaye ninamwona mtoto wangu kwenye skrini kubwa, kisha akatagi Fantana, ujumbe ambao ameuandika Fantana, kisha akaposti video ambazo na mimi tu nimependa nikusogezee video mbalimbali ambazo Fantana ameweza kuziposti katika ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Tutazame video hizi hapa afu tuje tutazame wadau mbalimbali wanazungumzia nini video hii na ujumbe ambao ameuandika Fantana. Nafikiria umetazama video hizo ambazo Fantana ameziposti leo katika ukurasa wake huu wa Instagram, na kila mmoja amekuja akazungumzia issue hii, kila mmoja amekuwa akizungumza, huku watu wengine wakimsifia sana wakisema kwamba huyu sasa ndo kiboko wa Zarina, huyu sasa Zari hafurukuti, Zari yani Zari hana cha kusema, Zari hawezi kumgusa huyu, Zari amekutana na moto mwingine. Wengine wakisema kwamba Fantana ni kiboko kwa kweli. Huyu hapa yeye alikuja akasema kwamba huyu alikuja akasema kwamba I love you Fantana, ninakupenda, ninakupenda bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond amemfanya Fantana ajulikane sana Bongo jamani.
Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Fantana ni kiboko kweli kweli, anaendelea tu kumchokonoa Zarina jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto mwenye miaka 25 wa Nigeria, sorry, wa Ghana ndo zao hizi. Lakini huyu hapa akasema kwamba Amfantana umefanya mimi nikufuatilie na nikufollow kabisa kwa kile ambacho unaendelea kutunyoshea Zarina. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe naye ni mchokozi sana jamani, usinyamaze yaishe, ila acha uchangamshe Insta, kwani ilikuwa imepoa sana na mapenzi ya kuchunda la kwake Paula na la kwake Rayvanny. Lakini huyu akaja akasema kwamba we eti Fantana anasema kwamba Diamond alisema kwamba wanaume wote Diamond alisema eti wanaume wote wanatakiwa wawe na watu kama Fantana kwenye maisha yao kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba Fantana wewe ni bab kubwa, tunyoshe Zari, amekuwa akituchamba sana sisi wabongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari, hebu njoo kwa Fantana, kuna ujumbe wako kidogo huku, pitia Insta story yake utagundua nini alichokuwa anamaanisha. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika malipo ni hapa hapa duniani. Zari amejua kutuchamba sana, Zari amejua kutusema sana, lakini leo hii amenyoshwa na mtoto wa miaka 25. Hebu andika maoni yako hapo chini, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante. Lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.